Zaidi ya timu nane za kinadada zinashiriki kwenye mashindano ya Ali Ghoshi makala ya nne yanayoendelea katika uwanja wa shule ya msingi ya Chaani huko Changamwe. Ghoshi ameandaa mashindano haya ya kinadada huku yale ya wanaume yakifikia hatua ya fainali. Michuano hiyo inashirikisha timu za kinadada kutoka maeneo mbalimbali ya kaunti ya Mombasa ikiwemo Blue Sea Ladies. Akizungumza na wanahabari, mkufunzi wa timu ya Blue Ladies Fred Onyango amewataka wadau wa michezo kuangazia zaidi timu za kinadada sawa na zile za vijana. Onyango amehoji kuwa timu za wasichana zinapitia changamoto nyingi ikiwemo uhaba wa vifaa, huku wavulana hupata nafasi kubwa ya kuandaliwa mashindano tofauti na kinadada.
Timu ya wasichana kuna changamoto nyingi sana. Kwanza, vifaa vya mazoezi hatuna, kama vile mipira, bibs, cones, huwa ni changamoto sana kupata. Jambo la pili ni mipira pia. Tatu, hizi tournament zikiwekwa huwa sana sana wanazingatia wanaume. So ningependa sana kuwahimiza wasimamizi kuwa wakiweka hizi tournament wasisahau pia wasichana ili hao pia wapate muda mzuri wa kucheza ili waonekane nje.
Onyango ameongeza kusema kuwa nia na malengo makubwa ya mashindano hayo ni kukuza vipaji vya kinadada mitaani.
Hii leo tuko kwa Ghoshi Extravaganza 4th edition upande wa wasichana. Hii tournament tulianza jana, itaendelea mpaka Jumamosi ijayo ambapo fainali itapigwa. Madhumuni yetu ni kwa kukuza talanta ya hawa wasichana.
Kwa upande wake, mkufunzi msaidizi wa timu ya Chaani Ladies Kefatoni Obare amesema wanamshukuru Ghoshi kwa kuanzisha mashindano hayo kwa ajili ya kinadada. Aidha, Obare amesema kuwa kuna haja ya timu za kinadada kufadhiliwa zaidi ili waweze kuonekana na pia kuwalinda na utumizi wa mihadarati mitaani.
Extravaganza. Jambo la kwanza tunamshukuru Bwana Ghoshi kwa kutupatia nafasi hii sisi kuwakilisha kama watoto wa kike kucheza katika tournament hii, japokuwa tumesaulika kwa jambo moja ama lingine, kwa sababu napata tournament kama hii sisi kama macoaches tunasimama kama match officials, so ambao ni kama tumesaulika kwa upande mwingine. Sana sana natilia mkazo watoto wa kiume, so mara nyingi katika hii fani ambayo tuko ya coaches, fani ngumu sana haswa watoto wa kike, kwa sababu kupatikana watoto wa kike ni nadra sana, na pia kuwapata uwanjani pia inakuwa ni kazi ngumu sana, kwa sababu mara nyingi unaweza pata kwa nyumbani wanafanya kazi za nyumbani, kuosha vyombo, pengine kuna kama vile wamepata homework wanafanya kule nyumbani, so kitambo atoke pale malize hizo kazi zote afike uwanjani inakuwa ni kibarua ngumu sana. Sisi kama Chaani tuliamua kuanzisha fani hii ya wasichana ili kuwasaidia wasichana kuwatoa mitaa, na hasa tunashuhudia kwa kama under 15, under 16 na under 17. Wanapofika umri wa miaka 18 huwa tunawaachilia kwa sababu huwa washaiva, wanaelekea katika vilabu vingine kama vile Mombasa Olympic ama kama vile kama Vihiga. So mara nyingi tungeomba viongozi ama tungewarai viongozi kama wangetupatia nafasi, watupatie kipaumbele kama watoto wa kike katika ufani wa mpira, kwa sababu watoto wa kiume wamejulikana sana, lakini watoto wa kike at least wapate kuonyesha talanta yao na pia wapate kujisaidia katika maisha yao.
Nikiripotia Bandari TV michezo, mimi ni Hassan Pojo.